Uliyeziumba mbingu na nchi.
The one who created the heavens and the earth.
Wewe ni Mungu uketie mahali pa juu.
You are God, the one who sits high on the throne.
Pokea heshima mbinguni.
Receive all the honor in heaven.
Usinitukuze Bwana, lakini mtukuze mwanao.
Do not glorify me, Lord, but glorify your Son.
Mbingu ziwe wazi kumheshimisha mwana wa Mungu Yesu aliye bora zaidi ya malaika wote.
Let the heavens be opened so that you may honor the Son of God, Jesus, who is more important, more than all the angels.
Heshima, nguvu, enzi na mamlaka vina wewe sasa na hata milele.
Honor, strength, authority, and honor is with you now and forevermore.
Amen.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa mara nyingine.
I thank the Lord for another time.
Ninaheshimu mwaliko na makaribisho
I really honor the invitation and how people welcome me
ambayo nimeyapata kwa baba yangu Reverend Mwamkono.
that I have received from my father, Reverend Mwamkono.
Nasikia kunyenyekea mbele za Mungu,
I really humble before the Lord,
kwa Mungu kunipa kibali kwa moyo wake na mama,
for the Lord to give me favor before him and our mom, that I may become a blessing.
ya kwamba niwe baraka. Na pia nishukuru kwa timu ambayo ilihusika.
And also let me thank the team that was involved.
Mkutano ukianza kupangwa,
So before the meeting was prepared, there are people who are coming from Nairobi.
kuna watu walikuwa wanatoka Nairobi wanaungana na viongozi wa kanisa letu hapa pamoja na wabeba maono.
They will come and join with the leaders of this church, together with the vision carriers.
Ni safari imepangwa kwa urefu, lakini mwisho imefika.
It is a journey that had been planned, but the end is here.
Mungu awabariki waliokaa na kupanga, wale wa hapa na wale wa Nairobi.
May the Lord bless you, the people who sat and planned this meeting, the people from here and the people from Nairobi.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you so much.
Niliwatuma hapa ni Pastor Grace na Pastor Mang'ombe na chairman kule Nairobi Mr.
The one I send here is Pastor Grace, Pastor Mongombe, together with our chairman, Mr.
Patrick na Pastor Kipto.
Patrick, and Pastor Kipto.
Ndiye wamekuwa kija kila wakati kwa sababu ya matayarisho.
Those are the people who have been coming here all the time because of the preparation.
Mungu awabariki sana katika jina la Bwana majeshi.
May the Lord bless you so much in the name of the Lord.
Ninahisi nguvu za Mungu zikiwa hapa kanisani kwa viwango vikubwa sana katika jina la Bwana majeshi.
I feel the power of God that are in the church in a great way in the name of the Lord.
Mkutano huu Mungu ameuandaa kwa sababu ya mtu.
The Lord has prepared this meeting because of somebody.
Mkutano huu kuna watu ambao Mungu amewaandalia.
There is this meeting that the Lord had prepared this meeting because of them.
Niseme chochote kimeshindikana kitawezekana.
Let me say, anything that is impossible is going to be possible.
Na kwa ruhusa ya baba mwenyeji, ninashukuru kwa kila mgeni ambaye amefika kwa ibada hii.
And by the allowance of our Father, I thank for every visitor, the visitor that are in this service.
Umetoka mbali, umetoka karibu, umeokoka, hujaokoka, Mungu ameandaa kwa sababu yako.
You coming from far, you coming from near, you are saved, you're not saved. The Lord has prepared this meeting because of you.
Hautatoka jinsi vile umekuja katika jina la Bwana.
You will not go the way you came in this meeting.
Yeyote umekanyaga hapa, Mungu anakupatia speed anointing ya kumaliza mwaka na nguvu.
Anyone that has stepped here, the Lord is giving you the speed anointing, the speed anointing to end the year well.
Unamaliza mwaka na testimony katika jina la Bwana majeshi.
You are ending the year with a testimony in the mighty name of the Lord.
Kuna kelele, main volume. Yeyote ambaye ni mgeni, hebu shika mtu mkono, mwambie kwa jina la Yesu, kama isivyo Bwana Mungu wa mbinguni, ibada hii ni yako.
Anyone who is a visitor, just hold somebody's hand. Tell them in the name of Jesus, the way the Lord lives, the Lord of all hosts, this service is yours.
Mungu ametumana kwa sababu yako.
The Lord has sent somebody because of you.
Haijalishi umechelewa
It doesn't matter you have delayed or maybe you came early.
ama umekuja mapema, lakini Bwana amesema utamaliza mwaka na nguvu, utamaliza mwaka na ushuhuda, utamaliza mwaka na baraka.
But the Lord has said, you will end the year with strength. You will end the year with a testimony. You will end the year with a blessing.
Sema amina, sema haleluya.
Shout amen. Shout hallelujah.
Ninahisi neema ya Mungu.
I feel the grace of God.
Yoyote uliye kwa ibada hii,
Anyone that is in today's service, in the name of Jesus Christ, the one who created the heavens and the earth, he has sent me to tell you that anything that you've been praying for from until now, and it has not happened, the Lord is doing it in this week.
katika jina la Yesu Kristo, aliziumba mbingu na nchi, amenituma nikwambie, chochote umeombea from January mpaka sasa na kijafanyika, Mungu anafanya this week. Mungu anatenda wiki hii.
The Lord is doing something in this week.
Natangaza Mungu anafanya.
I declare the Lord is doing something.
Mungu anafanya.
The Lord is doing something.
Mungu anafanya.
The Lord is doing something.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu na kuabudu.
Thank you, Holy Spirit. I worship you.
Wakati mkutano unatayarishwa,
When the meeting was being prepared, I was asking the Lord that Mwatate is yours.
ninamuuliza Bwana, Mwatate ni yako. Nikienda Mwatate nitasema nini?
When I go to Mwatate, what will I tell the people?
Mwatate ni yako.
Mwatate is yours.
Na Mwatate Mungu wa mbinguni.
And Lord, in Mwatate, Mwatate is yours.
Mwatate ni yako. Watu wa Mwatate ni wako.
The people of Mwatate are yours.
Mungu, nitawaambia nini watu wa Mwatate?
Lord, what will I tell the people? The people from Mwatate.
Nitasema nini?
What will I speak about?
Wanangojea kusikia.
They are waiting to hear from you.
Toa maneno yangu, nipe neno lako.
Just take away my words and give me your word.
Toa mawazo yangu, nipe mawazo yako.
Take away my mind and give me your mind.
Bwana akaniambia nikija Mwatate kwenye ibada hii niambie mtu ni kwa neema,
And the Lord told me, when I come to Mwatate in this service, that I should tell someone, it is by grace.
ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema.
It is by grace. It is by grace. It is by grace.
Watu wa Mwatate ni kwa neema.
People of Mwatate, it is by grace.
Sema ni kwa neema.
Just declare it is by grace.
Kwa wale ambao wanaandika ujumbe
To the people that are writing the message, the message that we are speaking about tonight,
ambao tunauzungumzia jioni ya leo, unasema ni kwa neema,
it says that it is by grace.
ni kwa neema.
It is by grace.
Ambia mtu ni kwa neema.
Tell somebody it is by grace.
Kufika hapa tumefika ni kwa neema.
To be here we are, it is by grace.
Kutoka pale tumetoka
From where we have come from, it is by grace.
ni kwa neema. Ambia mtu ni kwa neema.
Tell somebody it is by grace.
Mkutano huu kufanyika
For this meeting to happen, it is by grace.
ni kwa neema. Waimbaji wameimba,
The singers have sung,
Pastor akaniambia ibada imewaka moto.
and Pastor just told me that the service is on fire.
Yaani apostoli, ibada imewaka moto.
Apostle, the service is on fire.
Kumbe ni kwa neema.
And it is by grace.
Na jana nilipofika nyumbani kwa Baba Mwamkono,
And yesterday when I went to our father,
wakati tulipokuwa tunazungumza,
as we were talking to him,
maana tulifika kwa baba
because we go to our father
na tukawa na kipindi cha kusalimiana,
and we had time to greet each other,
na akatamka neno la baraka tukienda kupumzika.
and he spoke a word of blessing as we were going to rest.
Kwenye mazungumzo yake kwangu ilikuwa ni udhibitisho
In our talking with him, to me it was an affirmation
kwa kile ambacho Mungu amenipa kuzungumza,
for whatever the Lord has given to speak, so that I may believe more
ili niamini zaidi ya kwamba ni kwa neema.
that it is by grace.
Hata watu kuokoka leo ni kwa neema.
Even for the people to be saved today, it is by grace.
Watu kupona ni kwa neema.
For people to be healed, it is by grace.
Watu kuinuliwa ni kwa neema.
For people to be uplifted, it is by grace.
Na maneno ya Baba Mwamkono yakainua imani yangu kiwango tofauti
And the words of our Father, it arose my faith in a different level.
kwa vitu alivyoniongelesha jana.
With the thing that he spoke to me, with the people that we were, they heard about it.
Wale tulikuwa nao walisikia. Kwa uchache sana baba alisema hivi, akitoka Taita akienda Nairobi,
In a very few words, our Father said this. When he was coming from Taita to going to Nairobi,
alitoka kama mtu mwenye ni msomi na amesindikizwa na wazazi na ametumwa kutafuta riziki.
he came out as a learned person, and the parents had escorted him and has been sent to go and look for good future.
Lakini alipofika Nairobi vitu havikukuwa hivyo.
When he got to Nairobi, things did not go as planned.
Vitu vikawa tofauti.
Things were very different.
Vitu vikawa na matokeo tofauti,
Things had a very different outcome.
na vikawa havileti ladha.
And it was not bringing a good result.
Vitu havina ladha yote.
The things did not have the good results.
Akasema mtoto wa mtu, mtoto wa Mwanyasi.
And he said, a child of someone, a child of Mwanyasi.
Nilienda Nairobi wakiwa na matumaini ya kwamba kuna vitu vinabadilika
I went to Nairobi having a great hope that there are things that are going to change just from within me and to the whole family.
kuanzia kwangu mwenyewe na kwa familia. Lakini sasa vitu vimeharibika.
But now things are not the way they were.
Nilitoka Nairobi na aibu Tofauti.
I came out of Nairobi With a very great shame.
Nilienda Nairobi kwa heshima, nikatoka Nairobi kwa aibu.
I went to Nairobi with great honor, and I came back without honor, because where I went, I was escorted and I paid my fare.
Maana nikienda nilisindikizwa na nilijilipia nauli, lakini siku ya kurudi nilichangiwa nauli, nikawekwa ndani ya gari.
But the day that I was coming back home, people had to contribute to pay my fare for me to come back.
Watu wakaambiwa fulani tumempakia kwa gari, mungojeni mumpokee.
People were told, we have just put him in a matatu. Wait for him so that you may help him.
Nikiwa nimeshindwa, nilipokuja Taita nikashindwa kwenda nyumbani.
That I was not able to do anything. When I came to Taita, I was unable to go back home.
Baba yangu nitamwambiaje?
What will I tell my father?
Maana nilipotoka nilienda nikiwa na matumaini niliyowaonyesha wazazi.
Because where I came, I went with great hope that I showed to my parents.
Lakini pamoja na hayo, Mungu aliandaa mzee Mwaramu, akaandaa Mwakera wa mjomba, akaandaa fulani.
But with that, the Lord prepared Moram. He prepared Mwakera of Mchomba, and they prepared somebody that even the way the things were, there were people that the Lord prepared.
Licha ya kwamba mambo yameharibika, lakini kuna watu Mungu aliwaandaa ambao walinichukua kwa gharama yao, kwa uzuri na upendo, wakanisafirisha nikarudi Taita, na nikaogopa kwenda nyumbani, maana mimi ni mlevi, maisha yangu yameharibika, maisha yangu hayana maana, na sijaoa, na nimesoma, nimeleta aibu kwa familia yangu na hata kwa maisha yangu binafsi.
So they took me with their own great price, with love, and they helped me come back home. And I came back to Taita, and I was afraid to go back home because I was a drunkard person. My life was not a good life. My life was not a good life. And I am not married. And I am learned. I have brought a great shame to my family and even to my life.
Pia aibu pia kwenye kitengo cha wasomi kama mimi nimeleta aibu.
And also this shame, even to the people who are learned, as I have brought great shame.
Lakini neema, sema neema.
By grace, by grace, by the grace of God, just declare by the grace, the grace will look for me where I am a drunkard person.
Kwa neema, neema ya Bwana, sema kwa neema. Neema ikanitafuta nikiwa mlevi. Neema ikanipeleka kwa Bishop Mwata, akaniombea wokovu.
Grace took me to Bishop Mwata. He prayed for salvation, and grace saved me.
Neema ikaniokoa. Neema ikanipatia mke.
And grace gave me a wife.
Neema imenipatia watoto.
And grace has given me children.
Neema imenisomeshea watoto.
And grace has made my children to learn.
Niko na degree 6 za mtu mlevi aliyeshindwa na maisha Nairobi, akarudi nyumbani Taita, lakini leo ako na graduate 6 kwa nyumba yake.
I have 6 degrees of a drunkard person that was unable to live in Nairobi and was brought back to Taita. But today, they have 6 graduates in his house.
Nasema unahitaji neema.
I declare you just need grace.
Sema amina.
Shout amen.
Nini kimefanya Baba Mwamkono leo ana heshima?
What has made our Father Mwamkono today is of honor.
Neema ikumwachia, imemleta, imempatia uchungaji, imemleta, imempa kanisa, imemleta, imemfanya reverend,
Grace did not leave him. Grace has brought him. Grace has given him pastorhood. Grace has brought him, has given him a church. Grace has brought him and made him a reverend.
tena itampeleka, itamfanya askofu.
And then it's going to take him to make him a bishop.
Sema neema.
Shout grace.
Sema amina.
Amen.
Wapendwa, naomba unipe moyo wako vizuri.
So brethren, kindly give me your heart.
Ujumbe huu unalenga kubadilisha maisha ya mtu.
This message is turning point to somebody
Nani angemfanya Baba Mwamkono leo?
who will make for our Father Mwamkono today.
Wenda haushikanishi.
Maybe you don't connect this.
Tunafahamu kama brother yako si mlevi, kazini yako ni mlevi mahali.
We really understand if your brother is not a, your cousin is a drunkard somewhere.
Kama kazini yako si mlevi, shemeji yako alioa dada yako ni mlevi,
If your cousin is not drunkard, your brother-in-law who married your sister is a drunkard.
alioa shangazi yako ni mlevi, jirani yako ni mlevi.
The one who married your auntie is a drunkard. Your neighbor is a drunkard person.
Kwa hivyo una picha ya ulevi.
So you have a picture of what alcoholism is.
Na hata kuna watu tumewaombea tukainua mikono, hawa hawatabadilika.
And also there are people we prayed for. We lifted our hands. They will not change.
Lakini Mungu amenituma nikwambie ni neema tu inahitajika.
But the Lord has sent me to tell you, it is grace that is needed.
Sema amina.
Amen.
Tunapoongea habari ya neema,
When we are speaking about grace, what is grace?
neema ni nini sasa? Neema ni upendeleo.
Grace, it is favor.
Neema ni upendeleo.
Grace is favor.
Neema ni upendeleo.
Grace is favor.
Na mtu anayependelewa ni mtu mwenye hakustahili.
And anyone that has been shown mercy, it is a person that is unworthy.
Kuna watu walifaa.
There are people who are worthy.
Kuna watu walifaa.
There are people who are worthy.
Kuna watu walihitimu.
And there are people who are qualified.
Kuna watu ambao ni watu hitajika.
There are people that are named, they are mentioned.
Wale wangefaa kupewa hicho.
The people that were supposed to be given that.
Wale wangefaa kufanyiwa hicho.
The people that were supposed to be done that.
Lakini neema inapendelea mtu mwenye hakufaa,
But grace, grace is showing somebody mercy, somebody that is unworthy.
inamfaisha.
It is Them worthy.
Sema amina.
Amen.
Neema si ya watu wazuri.
Grace, it is not of the good people.
Neema si ya watu waliohitimu.
Grace is not of people that are qualified.
Ni ya watu waliofeli.
It is of people that have failed.
Watu ambao wanaitwa failure.
People that are called failures.
Watu wanaitwa useless.
People that are called useless.
Neema si ya watu wanajua kuomba.
Grace, it is not of people that know how to pray.
Watu ambao hata angepewa nafasi ya kujiombea before neema ichukue nafasi, hangeweza.
No, it is of people, if they were given a chance to pray for themselves, before grace takes over, they could not pray.
Maombi yake hayangempa uhalali, hayangempatia haki ya kuketishwa hapo ama kumilikishwa hicho.
Their prayers, they will not give the qualification. They will not give him the right to be made to sit there or to be given that.
Lakini neema inampendelea.
But grace, it is showing them favor.
Sema amina.
Shout amen.
Watu wameshikwa na polisi, huyu hana pesa na amefanya makosa,
People have been called by policemen. They do not have money and they have done wrong.
makosa makubwa zaidi.
They have done wrong. They have done a great wrong.
Amegonga mtu, amevunja mguu.
They have knocked someone. They have broken their leg.
Huyu ana gari pia, kila amekosea, amepaki vibaya.
This one has a car. Whatever they have done, they have parked on the wrong side.
Ukiangalia kibinadamu, huyu anafaa kuhukumiwa, huyu anaweza ongea akasamehewa, maana makosa yake ni madogo.
When you look keenly, they are supposed to be condemned. They can speak, yes, they can be because the wrong is, but because of grace,
Lakini kwa sababu ya neema, neema inampa kupendeka, inampa kuhurumiwa, inampa kusamehewa, na anaachiliwa huru bila kupigwa fine.
grace is giving them favor. It is giving them favor. It is giving them to be forgiven, and they are released without them paying anything.
Na huyu ambaye alikuwa na makosa kidogo anapigwa fine na anajaribu kujitetea, inashindikana, kesi inakuwa ngumu mpaka analipa fine.
And to the person who was doing wrong, they are putting the fine. They are trying to correct, and it is impossible until they pay the fine.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Yeye ako na pesa, anajua kuongea.
Because they have money. They know how to speak.
Lakini huyu mwingine hana pesa, ijapo alikuwa anaendesha gari, hajui kujieleza, hana maneno mazuri, hana ushawishi.
But to the other person, they don't have money. Yes, true, they were driving the car. They don't know how to explain themselves. They don't have the good words. They don't have the good words.
Lakini neema inaongea kwa niaba yake.
But grace, it is speaking on their behalf.
Sema amina.
Just declare amen.
Sema amina.
Amen.
Unaelewa neema sasa?
Do you understand the meaning of grace?
Neema ni upendeleo.
Grace is favor.
Neema, asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni.
Grace. Thank you, Holy Spirit. Receive all the glory in heaven.
Mahali neema inasimama, neema haijui masomo, haijui ya kwamba una mkubwa fulani.
Where grace stands, grace does not know about your education. It does not know that you have person is from.
Neema haijui ya kwamba unajua kuongea ama hujui.
It does not know if you know how to speak or you don't know.
Neema inachojua ni kile Mungu ameamua kufanya.
What it knows, it what the Lord decides to do.
Hakuna uwezaye kukataa.
There is no one who can stop it.
Iwe ni kotini, neema ikiingia ndani ya jaji, kile jaji ataamua, si yeye, ni neema imeamua ndani yake.
Be it in the court, when the grace gets into the church, whatever the judge will speak, it is not about them. It is the grace that has decided them that they will be done this and the other person will be done this.
Huyu atendewe hivi na huyu atendewe hivi. Naomba jioni ya leo neema iamue maisha yako, neema iamue ndoa yako, neema iamue kazi yako.
I pray that tonight, may the grace decide about your life. May the grace decide about your marriage. The grace will decide about your work.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Ile ni Pastor Mokera Gogo. I say, unajua umekaa katikati. Okay, karibu sana baba. Asante. Watu wakamtonga. Karibu sana.
People of Kamtonga, welcome so much.
Sema amina. Tunaongea habari ya kwa hivyo Mungu ana neema aina mbalimbali.
Declare amen. And so the Lord has so many kinds of grace.
Sema amina.
Amen.
Mungu ana neema aina mbali, kuna neema za aina mbalimbali.
The Lord has different kinds. There's more grace.
Lakini kabla nikuletee aina mbalimbali za neema, na kupatia picha kwanza ili twende pamoja ufahamu neema ni nini.
But before I bring you the kind of grace, I am giving you the picture so that we will move together, so that you understand what grace is.
Hata ukisema amen, unajua kwa nini unasema amen.
So when you shout amen, you know why you are shouting amen.
Maana amen inamaanisha na iwe hivyo.
Because amen means let it be so.
Kwa nini iwe hivyo?
Why let it be so?
Ina maana ifanyike vile Mungu amesema kinywani mwa mtumishi wake.
It means that it happens on what the Lord wants to do.
Naomba neema ya Bwana ambayo imekuleta kwa ibada ilete utofauti wa maisha yako.
I pray that the grace of God, the grace that has brought you this service, it brings a difference in your life.
Sema amina.
Amen.
Nini kimefanya huyo mama mume wake ni mlevi, lakini bado umekaa kwa hiyo ndoa, hujatoka?
What has made this? The woman, the husband is a drunkard, but they are still in that marriage. You've not left the marriage.
Nini ilifanya?
What has made that?
Hata kama Reverend Monyasa alikuwa mlevi, hakubadilisha majina, atafute baba mwingine ajiite jina lake, na mzee Monyasi atafute mwamkono mwingine apeane jina lake.
Even if Reverend Monyasi was a drunkard person, he did not change the name to look for another father so that he may call after them. And Monyasi, he will look for other mom that will be named after him.
Watu walikuwa naona pombe Lakini neema ya Mungu ilikuwa inaona utumishi juu yake.
The people will see the Alcohol. But the grace of God, it will sing servanthood upon them.
Neema ilikuwa inaona mafuta.
The grace will sing anointing.
Neema ilikuwa inaona kanisa ya Kitivo.
The grace will sing the church of Kitivo.
Neema ilikuwa inaona akina Pastor Willy wakiwa wajazaliwa.
The grace will sing Pastor Willie when they were not born.
Inaona akina Pastor Emily, maana hata Emily atakuwa pastor.
It will sing Pastor Emily, because even Emily will be a pastor.
Sema amina.
Shout amen.
Wakati watu wanaona pombe, neema inaona uchungaji.
When they were singing alcohol, grace will sing servanthood.
Neema inaona wasomi.
Grace will sing learned people.
Hata sai kuna watu wanaona hutamaliza mwaka.
Even right now, there are people you see you'll not end the year.
Neema inaona ukinunua plot.
But the grace is seeing you buying a land.
Neema inaona ukijenga.
Grace is seeing you building a house.
Neema inaona ukinunua gari.
Grace is seeing you buying a car.
Neema inaona ukisomesha watoto.
Grace is seeing you making your children.
Natangaza kama mtumishi wa Bwana ya kwamba kwa neema ya Bwana utamaliza mwaka salama.
I declare as a servant of God that by the grace of God, you will end the year well.
Utamaliza mwaka vizuri.
You will end the year well.
Utamaliza mwaka vizuri.
You will end the year well.
Utamaliza mwaka salama.
You will end the year well.
Sema power.
Power.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Jambo la pili,
The second thing,
tumesema neema ni nini? Jambo la kwanza,
what have you said about the grace?
kwa sababu niongee na watu ambao tunatembea. Nimesema neema ni nini? Neema ni, naomba Mungu akupendelee.
I pray that the Lord will show mercy unto you.
Naomba Mungu akupendelee.
I pray that the Lord will show mercy.
Nataka kusema ya kwamba hata kile uko nacho, wanadamu wangeulizwa wangekataa.
I want to say that even whatever you have, if human beings will be asked, they will refuse.
Kuna watu wamo kwa ndoa, kama familia wangeulizwa watu fulani, mama haungeolewa kwa hiyo boma, ndugu haungeoa kwa hiyo familia,
There are people in the marriages. If the family will be asked, you will not be married in that family. You will not be there in that family.
haungeolewa hapo, ndugu haungeoa hapo.
You will not be married there. You will not marry there.
Maana kama wanadamu wangeona hautoshei kwa kipimo cha macho yao, haungestahili kuwa hapo.
Because as human beings, they will see that you are not enough with the weight of their eyes. You will not be worthy to be there.
Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu ikaona hapo ndipo nafaa kuwa.
But because of the grace of God, that is where you're supposed to be.
Na chochote Mungu amepanga kwenye maisha yako lazima kitimie katika jina la Bwana.
And whatever the Lord has planned into your life, it has to be fulfilled in the name of Jesus.
Kila baraka yenye Bwana amekuandalia kabla mwaka hujaisha, unaipokea kwa jina la Yesu.
Every blessing that the Lord has prepared for you before the year ends, you are receiving it in the name of Jesus.
Unaipokea kwa damu ya mwana kondoo.
You are receiving it in the Hallelujah.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Hallelujah.
Natangaza Bwana akupendelee.
I declare, may the Lord show you mercy.
Mungu atakupendelea.
The Lord is going to show you favor.
Number 2,
Number two,
neema ni uwezesho.
grace is the enablement.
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 Watu wanaowezeshwa
The people who are being made to be able.
ni watu ambao hawangeweza kwa nguvu zao, kwa maneno yao, kwa mawazo yao, hawangeweza.
There are people who could not do anything with their strength, with their own words, with their own mind. They will not be able to do anything.
Lakini neema inamwezesha kufanyika kitu fulani ama kutimiza malengo fulani, na hayo malengo yakawa baraka kwa watu wengine.
But grace helps them to become a certain thing or to fulfill some purposes. And these purposes, they'll become a blessing to other people.
Hayo malengo yakatia wengine moyo.
And this purpose, and is going to give other people hope.
Lakini kama ni yeye angeweza, hata kama angeulizwa angesema peaneni fulani.
But if it's for them, they will not be able to do it. Even if they will be asked, they will say, just give it to somebody else.
Ujaona mtu anachaguliwa hata kwa familia,
Have you ever not seen somebody chosen in a family?
utatoa shukurani kwa niaba ya jamii.
You will give thanks on behalf of the family.
Jamani, tafuteni mtu mwingine.
And they will say, kindly look for another person.
Wanasema watu wamepitisha, ni wewe.
People that voted for you.
Ishae kutokea? Ishae kutokea?
Has it ever happened to you?
Si kama watu wanani, ishae kutokea?
Has it ever happened to you?
Unachaguliwa, unaambiwa wewe utaongoza kikao.
You're being chosen and you're told you will lead the meeting.
Unasema hapana, jamani, mimi sijuagi kuongea, tafadhali patieni fulani.
Kindly, I don't know how to speak.
Watu wanasema uongee vibaya, uongee vizuri, ni wewe.
Kindly give it to somebody else. And people say, you either speak well or bad.
Wanasema tupatie mtu mwingine.
It is you that we have voted for.
Inabidi wanakwama, na unafanya, ukimaliza kila mtu anakupatia mkono, hichi kiti ni chako bwana, hichi kiti ni chako.
Yes, they have to be stuck. And you do it, and if you're done, everyone shakes your hand. This seat is yours. This seat is yours.
Nini imefanya?
What has made that to happen?
Si maneno yako, neema imekuvaa.
It is not your words. The grace has covered you.
Sema amina.
Declare amen.
Kile unatoa si wewe, ni neema inatoa.
Whatever you giving out, it is not about you. It is the grace that is moving out.
Naomba kwa neema ya Bwana, neema itakuwezesha, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uchumba.
I pray that by the grace of God, the grace is going to make you happen. Be it in your business, be it in your marriage, be it in your relationship.
Natangaza neema ikuwezeshe.
I declare may the grace.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa Mungu, neema ni uwezesho.
People of God, grace is the enablement.
Hebu niseme hivi, iwe ni kwenye ulimwengu wa kisiasa ama ulimwengu wa kiuchumi,
Let me say this. Be it in the politics or maybe in the economy.
wapendwa, kuwa kiongozi sio shahada za masomo.
Brethren, to become a leader, it is not a certificate.
Tusidanganyane.
Let no one lie to you.
Ama baba anakosea? Ni shahada za masomo?
Is it about the certificates?
Si shahada, ni neema.
It is not about the certificate. It is grace.
Shahada ya masomo ikichanganywa na neema inafanya mlipuko mkubwa zaidi.
The certificate of education, when it connects with the grace, it does a great, great and mighty thing.
Lakini masomo bila neema ya Mungu
But education without the grace of God, there will not be difference with the certain people.
hakutakuwa na utofauti na watu fulani. Neema ndiyo inaleta utofauti kwenye maisha ya mtu.
Grace is the one that brings the difference in the life of somebody.
Yaani ukiongea kitu ni kama watu 10 wameongea.
When you speak something, it is as if 10 people have spoken in you.
Hata waliopanga kukuuliza maswali ushindwe kuongea.
Even to the people who are planned to ask you questions.
Lakini kwa sababu ya neema uliyobeba, wakifika kwa kikao wanafungwa midomo, wanakosa maswali.
But because of the grace you carry, when they get to the meeting, their mouths will be tied. They do not have any question.
Kwa sababu ya nini? Ya neema.
Why? It is because of the grace.
Neema haijui umri wa mtu.
Grace does not know about the age.
Neema haijui miaka.
Grace does not know about your age.
Neema inajua utayari wa moyo.
Grace knows about your preparedness of the heart.
Watu ambao wamekubali kuruhusu neema ya Bwana ifanye kazi kwenye maisha yao, lazima neema itafanya.
People that have decided to allow the grace of God to work. Grace has to work in them.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Uwezesho.
Enablement.
Uwezesho ni mtu ambaye ni mnyonge, hawezi peke yake, hawezi kuongea.
You being able to do something is a person who is very weak. They cannot do anything by their own. They cannot speak by their own.
Watu wa Mungu, kuna watu mko hapa, kama maneno yangelikuwa ni kisu, haungekuwa hai leo.
People of God, there are people who are here. If words will be knife, you will not be alive today.
Maneno ya watu angelikuwa ni mawe, uongo kiwa mzima leo, ungejaa vidonda kila mahali.
If the words of people be stones, yes, today you'll be full of wounds everywhere.
Lakini kwa sababu ya neema, unapigwa bado unatembea, unapigwa bado unatembea, unapigwa bado unatembea.
But because of grace, you fought, you still walking. They fight you, but you still walking. They fight you, but you still walking.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Wakidhania hutaamuka, wanaona kesho unapita, wanaona ukienda sokoni, wanaona ukienda kwa biashara, wanaona mtoto anaenda shuleni, wanaona bado unajenga.
Thinking when you'll not arrive, they see you tomorrow, you're passing. They see you going to the market. They see you going to your business. They see your child going to school. They steal your building.
Natangaza neema ya Bwana itakuwezesha.
I declare the grace of God is going to enable you.
Natangaza uwezesho, natangaza uwezesho.
The enablement. I pray that you're going to be able.
Sema power, sema haleluya.
Power.
Hebu tingisha mtu uliye karibu naye,
Hallelujah. Touch somebody, touch your neighbor.
sema amina.
Shout amen.
Hebu niseme hivi, nisome maandiko.
Let me say this. Let me read the scriptures.
Neema ya Mungu
The grace of God.
wakati inafanya kazi, matokeo yake ni kama bomu la kinyuklia.
When the grace of God is working you, the result is like a bomb of nuclear.
Bomu la kinyuklia likipiga, kwanza linapindua vitu upside down.
The bomb of nuclear, when it's bombed, it changes things upside down.
Juu kuna beba kuna pelekwa chini, chini kuna beba kuna letwa juu, alafu mchanga unachanganywa, alafu ile nyuklia ikilipuka, wakati imelipuka hiyo sumu yake, moshi wake, watu wakivuta wengine wanakufa tu na moshi, hawajapigwa na bomu.
The upward will be turned to downward, and the downwards will be brought to upwards, and the sand is mixed well. And then when the nuclear is bombed, when it has been bombed, the poison, the smoke, when people take it, they will die with the smoke.
Kama bomu la kinyuklia linawe, harufu yake inaua.
If the bomb of nuclear, just the smell can kill someone.
Neema ya Mungu ikiwa kwa maisha yako, yoyote ambaye anaitanishwa na wewe, kubarikiwa ni lazima.
When the grace of God is in your life, anyone that is linked by you, being blessed is guaranteed.
Yeyote anakaa karibu na wewe, baraka ni lazima, uponyaji ni lazima, miujiza ni lazima.
Anyone that lives near you, blessing is guaranteed. Healing is guaranteed. Miracles is guaranteed.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Yoyote ambaye anayekupokea wewe, kile umebeba lazima utamwambukiza.
Anyone that is accepting you, whatever that you carry, you'll have to inject them.
Natangaza jioni ya leo, uondoke na neema ya kuambukiza watu baraka, kuambukiza watu vitu vya maana, kuambukiza watu heshima.
I declare that this evening, may you come out with the grace that is going to connect people. You connect people with the important things.
Sema power,
Connect people with power.
uwezesho.
Enablement.
Kuna mtu anataka kuwezeshwa leo?
Is there someone who wants to be enabled by the Lord?
Neema si ya watu wenye misuli.
The people with muscles.
Mtu wa Mungu anataka kusema hivi, neema ni tofauti na maombi.
People of God, I want to say this. Grace is different from your prayer.
Uelewe hivyo.
Let me make you understand this.
Neema ni tofauti na maombi.
Grace is different from prayers.
Neema tofauti.
Grace is very different.
Wakati mwingine neema inaweza fanya kazi kwa maisha ya mtu hata bila kuomba.
Sometimes grace can work in some, even without them praying.
Neema ikafanya kazi.
Grace would work in them.
Hata kama hajaomba, neema ikafanya.
Even if they don't pray, grace will work in them.
Sema amina.
Shout amen.
Kuna watu kwa ibada.
There are people in the service.
Hebu shika mtu mkono.
Hold somebody their hand.
Mwambie kwa jina la Yesu, neema ya Bwana itakuwezesha popote utakapotembea.
Tell them in the name of Jesus, the grace of God is going to enable you. Wherever you're going to walk, the grace is going to enable you.
Neema itakuwezesha. Neema itakupendelea.
Grace is going to show you favor.
Natangaza, pokea upendeleo.
I declare, receive favor and grace.
Mwambie pokea upendeleo. Pokea kupendelewa na Mungu.
Receive the grace of the Lord.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Yes, Daddy. Ya tatu inasema hivi,
That thing it says this.
neema si ya watu wa maana.
Grace is not of the people that are important people.
Neema si ya watu wenye heshima.
Grace is not of the honorable people.
Neema ni ya watu ambao wamekosa heshima na wamekosa thamani.
Grace is of people that do not have honor and they do not have value.
Kitabu cha Warumi mlango wa 3 mstari wa 23 na 24.
The book of Romans chapter 3, Romans 3 verse 23 to 24.
Warumi mlango wake wa 3
Romans 3,
mstari wa 23 na 24.
23, verse 24.
Kwa ruhusa ya Baba, kesho kama tunaweza pata screen nyingine kama hii ya kutusaidia kusoma andiko kesho, lakini yes, tusomewe, naomba tusomewe.
Right.
Tusome Biblia. Pastor Grace, hebu tusome maandiko. Naomba utusomee mtumishi. Okay. Asa.
Yanasema hivi, mstari wa 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo.
Yes. Oh. Hebu rudia tena baba yangu.
Kwa sababu wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Naam. Umefika 24. Asante, keti babangu. Unaona, ninaposema kwamba neema si ya watu wenye heshima, si ya watu wa maana, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani?
You see, when I say that grace is not of people, not people of value, because all have fallen short of his grace. They have fallen short of the glory of God.
Wa Mungu. Wanahesabiwa nini? Haki bure.
They are counted as righteous people.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Ya neema.
It's because of the grace.
Kusamehewa dhambi ni kusema tunaokolewa kwa neema.
To be forgiven sin is saying the name forgiveness of sin is salvation.
Neno msamaha wa dhambi ni kumaanisha wokovu. Wokovu si wa watu wazuri.
Salvation is not of the good people.
Mtu wa Mungu, mahali Mungu amekutoa, hakuna mtu mwenye hana past yake.
People of God, where the Lord has taken you from, there is no one who does not have their past.
Kila mtu ako na past yake.
Everyone has their past.
Kuna watu tungeenda sokoni tusimamishwe kama tunauzwa, tungerudishwa shambani, tungelikuwa mimea.
Their people will be taken to the market, so that if we were to be sold, we will be taken back to the shamba.
Kama tungelikuwa ni mbuzi na kondoo, tungeregeshwa kwa zizi, kwa sababu past yetu inavyoongea hatungekubalika,
If we were goats and sheep, we will be taken back to the cowshed. Because how our past speaks, we will not be taken and accepted.
hatungekubaliwa.
We will not be accepted.
Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
People have fallen short. They have fallen short of his glory.
Tangu Adamu katika bustani ya Edeni, wakati Adamu amefanya dhambi wakiwa na Hawa mama yetu wa kwanza, tangu Adamu alipoasi, dhambi ilipata nguvu ndani ya mwanadamu.
Since the time of Eden, when Adam has sinned against the Lord, together with Eve, our first mom, Eve, since Adam did sin, sin found the legality in the house of human.
Dhambi ilipata nguvu duniani, na hakuna mwanadamu ambaye angesimama mbele za Mungu akaonekana mwenye haki, kwa sababu mtu ukiwa mtamu, matunda ni matamu.
It found the legality in the life. And there is no human being that will stand before the Lord and will be seen as a righteous person. Why? Because if you are sweet, the fruits will be sweet.
Ukiona matunda ni matamu, sio matunda, ni ule mti una produce matunda matamu.
If you see the fruits are sweet, it is not about the fruit. It is the tree that is it is the fruit that produces the fruit.
Ukiona matunda ni machungu, ni ule mti unazalisha matunda machungu.
If you see the bitter fruit, it is the fruit that is producing the bitter fruit.
Tangu Adamu mpaka wakina Noa, mpaka wakina Musa, kina Abraham, mwanadamu ameishi chini ya upungufu wa utukufu wa Mungu.
So since Adam and to Noah and to Moses and to Abraham, the human beings have lived under the glory of God.
Mwanadamu chini ya dhambi, chini ya laana.
They have lived under sin. They have lived under curse.
Lakini Mungu kwa rehema zake, Kwa huruma zake, kwa upendo wake, Mungu wa majeshi kwa huruma zake mwenyewe akafanya mpango, akamtoa mwanaye asiyejua dhambi, Yesu Kristo aliye hai, akaja duniani kama mwanadamu, akabebwa mimba kama mwanadamu, akazaliwa kama mwanadamu, akateswa kama mwanadamu, akafa kama mwanadamu.
But by the Lord, by his By his mercies, by his love, the Lord of all hosts, by his mercies, he made a plan and he gave us his son, the one who does not know sin, Jesus Christ, who lives, and he came to this world as a human being, and he was carried in the womb. He was born as a human being. He was meant to suffer. He died as a human being.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Ametuletea neema ya msamaha wa dhambi, ya kurejesha heshima yenye mwanadamu alipoteza.
Because he brought us the grace, the grace of forgiveness of sin, to bring honor that human being did not have.
Mwanadamu alipoumbwa na Mungu, mwanadamu ameumba kama mtawala, mwanadamu ameumba kama kiongozi.
When the human being were created, the human being was created as a reigner. They were created as leaders.
Mungu ameumba mwanadamu kama mtawala, kama kiongozi.
The Lord created a human being as a reigner, as a leader, because he told them, go to the whole world and fill, and you may increase, that you may subdue the animals of the sea, and to the fish under the water, and to the animals under the water, and to the birds of the air.
Maana aliwaambia, nendeni mzaane, mukaongezeke na mukatawale wanyama wa nchi kavu, samaki ndani ya maji na wanyama walio ndani ya maji wote, na ndege wa angani. Hii inakuonyesha wazi mwanadamu ameumba kama kiongozi atawale, na kuna vitu Mungu aliweka chini yake ili aweze kuvitawala.
This is clearly showing you that the human beings were created as leaders, even to the people, and the people that were kept under them, so that they may take over it.
Sema amina.
Shout amen.
Lakini wakati mwanadamu ameasi, wakati neema ya uumbaji imeondoka, neema ya utawala imeondoka, nini kimetokea?
But every time the human being has done wrong, when the grace of creation is over, when the grace of taking over is over, what has happened?
Mwanadamu anatawaliwa.
The human being is being ruled.
Anatawaliwa na nani?
Why? Who is ruling them?
Anatawaliwa na shetani.
Is being ruled by the devil.
Anatawaliwa na nani?
Who is ruling them?
Anatawaliwa na dhambi.
Is being ruled by sin.
Sema amina.
Shout amen.
Na dhambi ni adui wa Mungu.
And sin is the enemy of sin.
Ndio maana maandiko yanasemaje?
That's why the scripture says, anyone who loves the world is the enemy of the Lord.
Apendaye dunia ni adui wa Mungu. Apendaye dunia ni adui wa Mungu.
Anyone who loves the world, because no one who loves that will love the Lord.
Maana hakuna mtu anayependa dunia atakayempenda Mungu, atakayemfurahisha Mungu. Kila apendaye dunia ni adui wa Mungu.
Anyone who loves the world is the enemy of the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Nini kinaturudishia nafasi ya utawala, nafasi ya kumiliki, nafasi ya uongozi wenye Mungu alipea mwanadamu?
What is restoring us? The position, the position of taking, the position of subduing, the position of leadership that the Lord gave the human beings.
Ni neema ya Mungu peke yake.
It is just the grace of God.
Sema amina.
Shout amen.
Wapendwa, hata kama watu wanaweza kukuombea,
Brethren, even if the people can pray for you,
unaweza ombewa na wahubiri wote Kenya nzima, dunia nzima, kama Yesu akarudi leo
you can be prayed for with all the preachers in all Kenya. If Jesus Christ comes back today and you've not stopped sinning, you have not been saved.
na hujaacha dhambi, hujaokoka, nataka kuambia kwamba miujiza sio tikiti ya uzima wa milele.
I want to tell you that miracle is not a ticket of eternal life.
Miujiza sio tikiti ya uzima wa milele.
Miracle is not a ticket of eternal life.
Tikiti ya ufalme wa Mungu ni wokovu peke yake.
The ticket of eternal life, it is just by salvation.
Na wokovu tunaupata kwa neema, si kwa matendo mazuri.
And salvation is found by grace, not by the good deed.
Hapana, hapana, si kwa matendo mema.
No. No. It is not by the good deed.
Tunaokolewa kwa neema.
We are being saved by grace.
Umeokoka kwa neema.
You are being saved by grace.
Kuna watu hapa,
There are people here.
hebu niseme hivi, hata kule tumezaliwa mtaani,
Let me say this. Even to where we are born,
watu wangapi jamani wamekosana kwa sababu ya mashamba?
how many people are not in good times because of lands?
Watu wangapi wameendana kwa waganga kwa sababu ya mashamba?
How many people have gone to the witch doctors because of land?
Watu wangapi wameuana kwa sababu ya mashamba?
How many people have killed each other because of land?
Wengine ni macousins, uongo ama kweli?
Some are cousins,
Wengine ni mandugu, wengine ni madada, lakini kwa sababu ya kukosa neema ya Mungu wanavali ushamba kuliko moyo wa ndugu yake.
some are brothers, some are sisters. But because they do not have the grace of God, they take the land. They value the land more than their brother.
Anavali ushamba kuliko familia ndugu yake.
They value the land more than the family of their brothers.
Anavali ushamba kuliko uhai wa kazini yake.
They value the land more than the life of their cousin.
Hapa akuja isikia familia fulani watu wamekatana na panga kwa sababu ya shamba.
Have you not had a family fighting because of land?
Ishatendeka. Nini imekosekana? Ni neema.
It is grace.
Mahali kuna neema ya Mungu kuna upendo.
Where there's the grace of God, there is love.
Mahali kuna neema ya Mungu kuna huruma.
Where there's the grace of God, there is mercy.
Mahali kuna neema ya Mungu kuna msamaha.
Where there's the grace of God, there is forgiveness.
Lakini mahali hakuna neema ya Mungu, hakuna upendo, hakuna msamaha, hakuna huruma.
But where there's no grace of God, there is no love, there is no forgiveness, there is no mercy.
Ako ready kuua mama yake apate mali.
They are ready to kill their parent because of a land.
Ako ready kuua hata mchungaji, hata kusikia kanisa ikiendelea.
They are ready even to kill a pastor. But they do not want the church.
Ako ready kuua hata kiongozi wa kanisa.
They are ready to kill the leader of the church.
Ako ready kuua hata jirani yake.
They are ready even to kill their neighbors.
Uongo ama kweli? Ako ready kutoa uhai wa mtu apate shamba.
They are ready to kill somebody for them to get the land.
Naomba neema iongee katika jina la Bwana.
I pray that the grace will speak in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo hii ni wazi kabisa ya kwamba wakati umemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
So this is very clearly that every time you have accepted Jesus Christ to be the Lord and the Savior of your life, already you become a new creature.
tayari umekuwa kiumbe kipya. Tayari neema ya Mungu imezaliwa ndani yako.
Already the grace of God has been born in you.
Hautakani kukumbushwa na shetani maisha uliishi zamani.
You don't need the devil to the life that you lived.
Unaingia kwa maombi, shetani anakukumbusha vitu ulifanya kabla hujaokoka.
You get to prayers. The enemy reminds the thing that you did.
No!
No, that is not yours.
Wewe sio yako. Maandiko yanasema kitabu cha Wakorinto.
Because when you read in Corinthians,
Sema amina.
shout amen.
Maandiko yanasema hivi, mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama amekuwa ni mapya.
The scripture says this. When somebody is in Christ, the former things are forgotten. Remember their new things.
Kwa hivyo ni makosa sana wakati umeokoka, shetani anakukumbusha maisha ya zamani, ulikuwa unapika pombe na kuhukumu nayo.
So it is very wrong when you are saved. The enemy reminds you of the life that you're living.
Ulienda kwa mganga zamani, umeokoka.
You went to the witch doctor. Right now you're saved.
Hapana, umekuwa kiumbe kipya wewe, na umesamehewa bure bila masharti.
No. You become a new creature. And you've been forgiven without any doubt.
Sema amina.
Shout amen.
Natangaza jioni ya leo, kila wazo ambalo adui analeta kwa akili yako, anakuonyesha ufai, hauna maana, tunalifuta kwa damu ya mwana kondoo.
I declare tonight, every mind that the enemy is bringing to your mind, showing you that you do not have any value, we are rubbing it in the mighty name of Jesus.
Tunafuta kwa damu ya mwana kondoo.
We are rubbing it in the name of Jesus.
Natangaza kila mawazo ya kukata tamaa, kila mawazo ya kuvunjika moyo, kila mawazo yanayosema hutafanikiwa, natangaza yanaondoka juu yako.
I declare every mind of losing hope, every mind of losing hope, every mind that says you will not prosper, I declare it is going out.
Sema power.
Power!
Sema haleluya.
Hallelujah!
Hebu mpe mtu high five.
Give somebody a high five.
Mwambie neema ni ya watu wasiostahili,
Grace is of people that do not have value.
ni ya watu wasiofaa,
They are for people that are not unworthy.
watu wasio na maana,
People without value.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo mtu wa Mungu, neema imetupatia wokovu,
And so, people of God, grace has given us salvation.
imetufanya watu wa maana.
It has made us very important people.
Leo ukisimama mahali watu wanapiga makofi kwa ajili ya maisha yako, lakini kuna wakati wangepiga makofi
Today, when you stand somewhere, people clap because of your life. Because there's a time they will not even clap because of your life.
katika jina la Bwana.
In the name of Jesus.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 15.
In the book of Acts 13,
Matendo ya Mitume 15, 15 kwenye ubeti wa 11.
Acts 15, Acts 15 verse 11.
Matendo ya Mitume 15:11.
Acts 15:11
Sema ni kwa neema.
Declares by grace.
Hata wale mekuja ibada, umekuja kwa neema.
Even to the people who have come to the service, you've come by grace.
Yaani mahali kuna neema ya Mungu, hautasema si kanisa yangu.
Where there's the grace of God, you will not say that that is not my church.
Unajua wanayemhubiri pale ndiye aliyekupa neema kuokoka.
Do you know the one preaching them here is the one who gave you the grace to be saved?
Yule anahubiriwa pale ndiye aliyekununua kwa damu yake.
The one who's being preached is the one who bought you by the blood.
Lakini mahali hakuna neema ya Mungu, utasikia mtu anasema, huo mkutano ni wa Pastor Mamkono na si pastor wangu.
Where there's no grace of God, you hear people saying, that meeting is of Pastor Mumkon, and that is not my pastor.
Ukisikia Mkristo anaongea hivyo,
If you hear Christians speaking about that, yes, they are being called a Christian, but they don't have grace.
ndiyo anaitwa Mkristo, lakini amekosa kitu kinaitwa neema. Haelewi ni nini kilichomuokoa.
They don't know and understand what saved them.
Haelewi. Haelewi.
They don't understand.
Hebu tusome Matendo ya Mitume.
Inasema hivyo mstari wa 11, Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 11.
Yes. Now. Yes.
Bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama na wao.
Asante. Huyu ni mtume Yakobo anatoa jibu.
This is an apostle. Jacob is giving an answer.
Wakati mitume wameingia, wamehubiri injili baada ya Kristo Yesu kuondoka.
When the apostle had got, they had preached the gospel after Jesus Christ going.
Tunafahamu ya kwamba Paulo wito wake ulikuwa kwa mataifa.
We understand that Paul is calling us to the nation.
Lakini wakina Petero na wakina Yakobo na watu wengine, wao walikuwa ni mitume wa kukaa Yerusalemu na wazee wa kanisa.
But Peter and Jacob and other people, they were apostles that were to be in Jerusalem and to the elders of the church.
Kwa hivyo Paulo wametoka na Barnaba, wamehubiri injili kwa mataifa, mataifa wamekubali kuokoka.
And so Paul with Barnabas, they have preached the gospel to the nation. And the nation have allowed to be saved.
Na kawaida kwenye Torati ya Musa ilikuwa inasema hivi, mwanaume yote mwenye hana tohara hatakikani kuchangamana na Myahudi.
And according to the rules of Moses, it was saying this: any man without circumcision, they are not need to connect with the Judah people.
Mwanaume yote mwenye hana tohara hawezi kuchangamana na Wayahudi.
Any man who is not circumcised, they are not supposed to connect with Judah.
Kwa hivyo angalia, Paulo ameendea mataifa.
So So look at this. So Paul is going to the nations.
Maana wakati Paulo ameitwa, Yesu alimwambia utanishuhudia mbele za mataifa, utatangaza habari zangu kwa mataifa.
Because when Paul was being called, Jesus Christ told him, you will testify me against the nation. You will declare my message to the nation.
Wamehubiri na Barnaba, watu wameokoka, kanisa limefunguliwa, watu wameongezeka.
They are preached with Barnabas. People have been saved. The church has been opened. People have increased in the church.
Kukaja mitume wengine ama kukaja wapendo wengine waliomeshika sheria,
And other apostles came. And other brethren came. The brethren that have the laws, that hold the laws of Moses, they knew the rules of Judah, the way the Lord told Moses.
walioshika sheria ya Musa, walijua sheria Wayahudi vile Mungu alimwambia Musa. Walipoingia kanisa wakaambia watu hivi, hamwezi okoka kama mjatahiriwa, lazima kwanza mpaswe tohara, hapo ndipo mtaokoka.
When they go to the church, they told people this: you cannot be saved if you're not circumcised. You have to be circumcised. That is when you'll be saved.
Kanisa likaleta shida, kanisa likapasuka, kanisa likagawanyika, watu wakaanza kubackslide.
And the church was in trouble. The church was divided. The church was divided. And people started backsliding.
Na kwa sababu mitume Paulo na Barnaba hawakujituma wenyewe, wanajua ni Mungu aliwatuma, wakafahamu ya kwamba kuna madhabahu tumetoka.
And because the apostles, Paul and Barnabas, they did not send themselves. They knew that the Lord is the one who sent them. They understood that there is an altar that we are coming from.
Kwenye kila huduma, kwenye kila ministry, iwe changa iwe kubwa, lazima iko na headquarter.
In every ministry you see, be it a big ministry, it has to have an headquarters.
Na headquarter ndio kunatoka suluhisho wakati kuna matatizo.
And the headquarters, that is where solutions come from.
Paulo akamwambia Barnaba, Bwana tufanye hivi, turudi Yerusalemu, maana huduma hii itakufa, kanisa la Bwana litaendelea.
And Paul told Barnabas, let us do this. Let us go back to Jerusalem. Because this ministry is going to die. The church of God is not going to.
Wakaamua kurudi Yerusalemu, wakaeleza mitume wenzao.
They decided to go back to Jerusalem. And they told the other apostles.
Mitume walipopata ripoti, wakaita wazee wa kanisa, kikao kikakaa, wakaanza kueleza.
When the apostles got the message, they called the elders of the church. And the meeting was held. And they started explaining.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kwa wakati wako yote ukajisomee ndio uelewe.
When you read Acts, the whole of Acts, you read and understand it.
Wakasema, jamani, Mungu amefanya mambo makubwa sana, hata mataifa wanaokoka, Mungu ameponya wagonjwa.
They said, oh brethren, the Lord has done great things. Even the nations are being saved. The Lord has healed the sick.
Lakini kumetokea shida ya kwamba watu wanasema watu wala hawajatahiriwa hawafai kuokoka.
But a problem has come here. The people are saying, the people are not circumcised. They're not supposed to be saved.
Baba, tusomee mstari wa kwanza, hiyo Matendo ya Mitume hapo mstari wa kwanza. Ni vizuri kanisa la Bwana uwe unasoma Biblia.
It is good, Church of God, that you be reading the Bible.
Unasoma Biblia.
You be reading the Bible.
Hebu sikiza Matendo ya Mitume 15 mstari wa kwanza.
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi
Watu waliotoka wapi? Uyahudi. Uyahudi.
wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Unasikia? Wakafundisha bila tohara hakuna wokovu.
Without circumcision, there is no serve.
Kwa hivyo kwenye majadiliano kawaida kukiwa na kikao, kila mtu anatoaga pointi yake.
So in their meeting, everyone is giving their point.
Petero alisimama akaongea kama Petero.
And Peter stood and spoke as Peter.
Ilipofika zamu ya Yakobo, Yakobo akamwambia, sikiza jamani, tunafahamu ya kwamba tunaokoka kwa neema.
When it reached the time of Jacob, and Jacob told them, listen, we really understand that we are being saved by grace.
Hebu turudie mstari, hebu turudie mstari.
Mstari ule wa 11, wacha tusonge pale mbele, unasema hivi: basi tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama na wao.
Asante. Tunaamini tutaokoka kwa neema.
We believe that we'll be saved by grace.
Ina maana mtume anajaribu kuonyesha, jamani, msijione kama mmefika.
It Apostle is showing, do not see yourself as you're there.
Anakumbuka maneno Yesu alisema ya kwamba wale watavumilia mpaka mwisho ndio watakaokoka.
He's reminding himself people who endure at the end, that the people will be saved.
Kwa anajaribu kuonyesha kwamba yule Mungu ambaye anafanya mataifa kubalike, yule Mungu ametukubali sisi kama Wayahudi, ndiye anayekubali mataifa.
So he's trying to show that the Lord that is making the nation to be blessed, the Lord that has accepted us as children, is the one who accepting the nation.
Wapendwa, wokovu ni kwa neema, ya kwamba tunafahamu tutaokolewa kwa neema kama wao.
Brethren, salvation is by grace that we really understand. We'll be saved by grace as them.
Maana Yesu alisema wale watavumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka.
Because Jesus said, people who endure in the end, those are the people that will be saved.
Ina maana wakati umeokoka, usijaji mtu anakona mwezi moja kwa wokovu.
It means when you're saved, do not judge anyone who is 1 month in salvation.
Usijaji mtu ana mwezi mbili kwa wokovu.
Anyone who is 2 months in salvation.
Usijaji mtu akona wiki moja.
Don't judge anyone in 1 week.
Wokovu si wingi wa miaka.
Because salvation is not about your ears.
Asikudanganya mtu.
Let no one lie to you.
Wapendwa, tunaokoka kila kunapoitwa leo.
We are being saved day in, day out.
Kila kunapoitwa leo, wokovu unakuwa mpya ndani mwako.
Day in, day out. Salvation is being renewed in us.
Kama utatembea na wokovu wa 92, utatembea na wokovu wa last year, nataka kusema ya kwamba utaikosa mbingu.
If you would walk with salvation of 1990, salvation of last year, I want to say you will miss heaven.
Ina maana Utaondokewa na hofu ya Mungu.
It means that the fear of the Lord will come out of you.
Utaondokewa na kiu ya kumwabudu Mungu.
The thirst to worship of the Lord will not be there.
Kama huyu baba angesimama na miaka aliyokokea, leo hangekuwa mtumishi wa Mungu.
Just as this father, he will stand with the years. Today will not be a servant of God.
Lakini kila siku anajitahidi kujisukuma na kumpendeza Mungu na kufanya mapenzi ya Baba.
But every day, he makes sure he's pushing himself to do the will of God, to do what the Lord wants.
Kila siku anatamani kumfurahisha Bwana.
Every day, he wishes to make the Lord happy.
Kila siku anatamani kuwa kiumbe kipya.
Every day he wants to be made a new creature.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Wapendwa, sikudanganya mtu.
Brethren, let no one lie to you.
Tunaokoka kila kuitwapo leo.
We have been saved day in, day in, day out, to be saved.
Kila siku umeokoka. Ndio maana tunatubu.
That's why we repent.
Ndio maana tunajitakasa.
That's why we sanctify ourselves.
Ndio maana tunatubu mbele za Bwana.
That's why we repent before the Lord.
Naomba katika damu ya mwana kondoo ya kwamba neema iliyokuokoa ikaokoe brother yako, ikaokoe dada yako, ikaokoe ndugu yako.
I pray in the mighty blood of the Lamb that the grace that saved you is going to save your brother, save your sister, is going to save your sibling.
Neema iliyokuokoa itaokoa watoto wako.
The grace that saved you is going to save your children.
Yawezekana mama uko hapa, watoto ni walevi, mume wako ni mlevi.
It could be maybe you're here, your children are drunkard, your husband is drunkard.
Mungu aliyekuokoa huyo ndiye ataokoa watoto wako, huyo ndiye ataokoa ndoa yako, huyo ndiye ataokoa biashara, huyo ndiye atabariki maisha yako.
The Lord who saved you is the one who's going to save your children. He's the one who's going to save your marriage. He's the one saving your business. He's the one going to bless your life.
Sema haleluya. Sema power.
Hallelujah. Power.
Sema neema.
Grace.
Kwenye huu mkutano, before malizike, kuna historia za watu zinabadilika.
In this meeting, before we end the meeting, there are histories that are changing from today.
Wakati watasikia umenunua gari, wakati watasikia umejenga nyumba, wakati watasikia siku hizi unahubiri, waambie sio mimi, ni neema.
When they will hear you bought a car, when they will hear you built a house, when they will hear you preach nowadays, tell them it's not me, it is the grace.
Wakati unasikia mtu ame backslide, ukisikia mtu amerudi nyuma, ni neema imeondoka.
When you hear somebody has backslided, when you hear somebody has backslided, it is the grace that has gone out.
Neema iliyompatia hukumu na kuchukia dhambi na kumpenda Mungu.
The grace that gave them the Russia and to hate sin and to love Jesus.
Neema iliyofanya moyo wake ukahukumika, akaona anayofanya si mema, hiyo ndio imeondoka.
The grace that made their heart to be offended, that whatever they are doing is wrong. That is what has left them.
Nasema hivi, afadhali upungukiwe na pesa, usipungukiwe na neema ya Mungu.
I'm saying this. It is better you don't lose money, but do not lose the grace of God.
Ufahamu? Maana kuna vitu pesa inaweza leta, lakini kuna vitu pesa haiwezi leta.
Because there are things money can bring, but there are things that grace money cannot bring.
Lakini neema ya Mungu imebeba uzima wako, imebeba ulinzi, imebeba baraka, imebeba pesa, imebeba biashara, imebeba ndoa, imebeba watoto.
But the grace of God, it is the one carrying your life. It is the one carrying protection. It is the one carrying blessing. It is the one carrying money. It is the one carrying business. It is carrying your marriage. It has carried your children.
Ayayayayaya. Natangaza jioni ya leo, wala wana watoto utapokea kwa neema ya Bwana.
I declare this evening, people don't have children. You will receive it in the name of Jesus.
Wanaotaka ndoa utapokea kwa neema ya Bwana.
People want marriage. You will receive it by the grace of.
Anayetaka biashara utapokea kwa neema ya Bwana.
You want a business. You will receive by the grace of power.
Sema power. Nimeomba sana na huyu madamu huyu.
I prayed so many times with this madam.
Nafikiri ni wewe. Hebu simama my sister. Mwenye t-shirt ya maroon.
Kindly stand up.
Ulipata mimba ngapi zikatoka? Asante Ann, nisaidie. Ambia mtu sema neema.
Grace.
Lazima itaongea leo.
It is going to speak today.
Mimba ngapi zilitoka?
Tatu.
Mic haijawashwa. Kuna watu wanatusikiliza online, ni vizuri nataka sauti yao.
Hallelujah.
Nataka sauti yake ili watu zilitoka mimba ngapi?
Tatu.
Mimba tatu. Ya kwanza ilitoka na miezi mingapi?
Three pregnant.
Saba.
Ya pili miezi mingapi?
Saba.
Ya tatu miezi mingapi?
Tatu ndo nilipata mtoto.
Alafu akafa. Yuko.
Ndio tatu.
Zilitoka mimba tatu. Umesema ya kwanza miezi, ya pili, ya tatu.
Saba. Saba. Ya tatu mtoto alitoka akiwa na 31 weeks. Lakini 31 weeks.
Mtoto alitoka akiwa 31 weeks.
Lakini yuko
Yuko. Alitoka. Alitoka lakini hakufa.
Hakufa.
Akasurvive. Nini imefanya mimba zinatoka na miezi saba, miezi saba?
What has made the pregnancy 7 months?
Amependa huyu mama kweli?
Did she love that to happen?
Kuna mwanamke anapenda apate ujauzito utoke.
Is there anyone?
Kuna mama upenda. Lakini mimba ya tatu shetani alikuwa amezoea kutoa, akaja pia na atoe.
But the third pregnancy, he came so that he may abort, but the grace stopped it.
Neema ikafanya no. Ilionekana ni kama imetoka, lakini neema ikalea mtoto aliyetoka kama mimba.
It was seen as if it has been aborted. But the grace took care of the child.
Ana miaka mingapi saizi?
Hiyo kuna miaka 12 sasa hivi.
Miaka 12. Ulimzaa na wiki miezi mingapi?
31 weeks.
31 weeks. Sasa ni miezi mingapi?
Kama miezi 7.
Miezi 7. Ni vizuri kusema miezi. Miezi mingapi? 7.
7 months.
Mtoto miezi 7, wenzake wametoka na miezi 7, huyu ana survive na miezi 7.
The child of 7 months, the other pregnancy were coming out, but she's surviving.
Sasa ana miaka 12.
Right now she's 12 years.
Nataka uone vile neema inafanya kazi.
I want you to see how grace works.
Kwa sababu unaweza kuko hapa na hubiri, lakini labda ulitaka niseme pokea kanta bila keria, pokea keria bila kanta.
Because you could be here, but you want me to give blessings to you.
Lazima uelewe
You have to understand.
neema. Tunapoongea kuhusu nini?
When we are speaking about grace,
Neema. Huyu alikuwa anatembea na nyundo kama fundi seremala huyu.
he used to walk with a hammer.
Hii lollipop haikukuweko.
The lollipop was not here.
Hii lollipop imezaliwa na neema.
It has been bought by
Amen.
Huyu alikuwa fundi seremala.
grace. He was a carpenter.
Nakumbuka wakati mwingine akinipigia simu akiwa na machozi mengi, mke wake amemwambia kama umeamua kuacha nyundo ujue mimi tunafunguana.
Sometimes he will call me cry. If you've decided to do away with carpentry, we are divorcing.
Maana mama anajua huyu mzee ni fundi, watoto watasoma namna gani?
Because the woman knows that this man is a carpenter.
Sasa kwa neema ya Mungu hakuna kitu kizuri kama kuelewa sauti ya Mungu.
But by the grace of God, there is nothing good if you understand the voice of God.
Amina.
Na kile kitakusaidia ujue sauti ya Mungu ni neema ya Mungu.
For you to help understand the voice of God is the grace of God.
Sauti ya Bwana ikaniambia nimwambie, aambie mke wake Mungu atawasomeshea watoto
The voice of the Lord told me to tell him, tell the wife, the Lord is going to take care of their
Amina.
na Mungu atawalisha bila nyundo,
children. And the Lord is going to
Amen.
bila kuwa fundi seremala.
feed them without them being a carpenter.
Amina.
Maneno naongea baba ni uongo ama ni kweli?
Kabisa. Tangu nianze huduma miaka 8 sijafanya kazi, na kula na kunywa.
Na watoto wanasoma.
Wa mwisho anasoma St. Mary boarding. Hiyo ni jambo sijaiona.
Ako boarding. St. Mary's boarding.
Boarding
Na first born wako ako hapo.
iko Seychelles.
Where is your firstborn?
Yeye ako kazi. Alimaliza shule.
Form 4, wa pili form 4, wa tatu form 4, wa nne ndio yuko.
Alafu ulipigia misumari juu ya mabati.
Hapana.
Did you do the carpentry?
Uliweka frame za mlango.
Hapana.
Did you put the frame?
Ulirekebisha madirisha.
Hapana. Ni neema
Sema amina.
Shout amen.
Huyu ni ushuhuda ulio hai.
This is a living testimony.
Huyu mzee hakukuwa hivi.
This man was not this way.
Saizi kama John Cena,
Right now he's like John Cena,
kama Undertaker.
Undertaker.
Huyu bwana alikuwa mwembamba kuniliko.
He's a tiny man.
kabisa.
Lakini angalia saizi.
But look at him now.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naomba uone neema vile inafanya.
Praise Jesus. I want you to see how grace works.
Asante baba Keti. Huyu amezaa mtoto miezi 7, mtoto amesurvive hakukufa.
He has given birth to a 7-month child. He survived.
Maana kawaida ya Mungu wa mbinguni, wakati mwingine Mungu anaweza akanyamaza watu wakafikiria kwamba haoni.
Because the nature of the Lord of heaven. Sometimes the Lord can be silenced and people will think that he does not see.
Shetani hawezi kujua kile Mungu anapanga.
The enemy cannot know what the Lord is planning.
Tunaongea habari ya neema, naomba uelewe neema kile naongea.
We are speaking about grace. I want you to understand what grace is.
Sema amina.
Shout amen.
Mtume akasema tutaokolewa kwa neema.
And the apostle said, we'll be saved by grace.
Hata miujiza tunaipata kwa neema.
Even the miracles will receive them by grace.
Watu wa Mungu anataka kusema hivi, neema haijui ukubwa wa shida.
People of God, I want to say this. Grace does not know the trouble you have.
Neema haijui ukubwa wa matatizo.
Grace does not know the great problem you have.
Neema haijui kushindwa.
Grace does not know defeat.
Tunapoongea habari ya neema, tunaongea habari ya Mungu mwenyewe mwenye neema.
When we are speaking about grace, we are speaking about the Lord himself, the Lord who cannot.
Mungu hajawahi shindwa.
The Lord has never been defeated.
Natangaza kama nabii wa Bwana, Mwatate achilie baraka yako, Mwatate achilie mema yako.
I declare as a prophet of God, I release your grace that will bring your blessing.
Watu wa Taita Taveta County, chochote kimekamata maisha yako, naituma neema ya Bwana juu ya anga yako, juu ya biashara, juu ya ndoa yako, juu ya wanao.
People of Taita Taveta County, anything has held your life, I am sending the grace of God over your realm, over your business, over your marriage, over your children, every altar of your father's side, every altar of your grandmother, every altar that does not want, I've been sent to declare blessings.
Kila madhabahu ya baba yako, kila madhabahu ya shosho yako, kila madhabahu ambayo inakataa, nimetuma nitangaze baraka. Natangaza baraka, natangaza mema.
I declare blessings. I declare grace, power.
Sema power. Kuna watu wangeulizwa pastor wangekataa.
There are people, if they will be asked for you to be a pastor, they will not accept it.
Huyu bwana daddy, tukifanya huduma na pastor mama na pastor babu,
This brother, when we were working with this great man,
walikuwa wanaambia hawa ni wafunga jukwaa, kazi yao ni jukwaa.
their work was to do other work, simple works.
Yaani mtu akuite wewe ni mfagiaji.
A person to call you a cleaner.
Yaani haoni kitu kingine unafaa kanisani, wewe kazi yako ni ya kufagia.
They don't see anything that you do in church. Your work is to sweep.
Huyo mtu amekuweka nafasi gani?
In what position has the person put you?
Ha? Si ya chini sana. Ama mtu akuite huyu, huyu ni mtu wa bodaboda tu. Ameweka nafasi gani?
They just call you by the work you're doing.
Amedharau hiyo kazi, amedharau chombo chenye umekigharamikia, amedharau mpaka Aliyekupa kitu hicho walikuwa wanaitwa watakufunga jukwaa.
They have despised the work you're doing. They despise the vessel that you've paid the Even the Lord that gave you that thing.
Alafu cha pili akasema kazi yao ni kusaidiwa na wamama kubeba jukwaa.
The second thing they said,
Na ni kweli hawa mama nilikuwa akiwasaidia kubeba jukwaa.
their work is to be helped by women.
Kina Pastor Grace, wakina mama Vali, wakina Mama Lilian, wakina Mama Sami, Pastor Margaret Mwakera, maana tulikuwa timu moja ya watu wote.
It's true. It's true, the women. Mama Valley, Mama Lilian, Mama Sami, Pastor Margaret Mokera, because we were in one team.
Kwa hivyo hawa wakitukanwa, wale wamama pia wanatukanwa.
So when they were being, the women were also being
Wale wamama wakitukanwa, sasa leo huyu ni pastor, huyu ni pastor,
and so today, this she's a pastor,
Amen.
huyu ni pastor.
she's a pastor, he's a pastor.
Amen.
Pastor Margaret Mwakera ni pastor.
Pastor Margaret Mokera is a
Amina.
Sema amina.
pastor.
Hallelujah.
Amen.
Naomba kwa neema ya Bwana,
Yes.
I declare by the grace of God, may the Lord release you.
Mwatate achilie mema yako. Mwatate achilie mema yako.
May the season release your goodness.
Natangaza usiku wa leo, watu walioko manyumba, kuna mtu ako kwa nyumba, umekata tamaa na kile unapitia, maisha yamekuwa magumu, biashara imeshindikana, huoni mbele, hauoni nyuma, hauoni mlango.
I declare tonight, the people in their houses, there is somebody in their house. You have lost hope. But whatever you're going through, the life is so hard. Your business is impossible. You don't see a place. You don't see anything. You don't see a door.
Nimetumwa nitangaze ndani ya wiki hii kuna mlango Bwana anafanya.
I've been sent to declare in this week, there is a door the Lord is making.
Natangaza mlango, natangaza mlango, inanena mlango.
I declare a door. I declare a door. I speak a door.
Sema power,
Power.
sema haleluya.
Hallelujah.
Huyu baba amesema yeye hana maneno mengi, lakini neema aliyobeba imefanya mambo mengi.
This man has just said, does not have any many words, but the grace he carries, it has done so many things.
Kuna watu mko hapa kanisani, wengine watoto wenu wamesoma kwa sababu ya maombi ya huyu baba.
There are people who are here in the church. Some of your children are learned because of the prayer of this man.
Wengine watoto wenu wameolewa na harusi, ama hata kama hajaolewa na harusi, lakini bado ameolewa kwa maombi ya huyu baba pamoja na mama mke wake.
Some of your children are married. Or maybe if they're not married in a way, but still they are married because of the prayer of Reverend together with their wife.
Kuna watu mko hapa kanisani, wengine hata umejenga kwa sababu kuna kitu ulitamkiwa kwa hii madhabahu.
There are people here in the church. Some of you build houses because there's something that was uttered in this altar.
Nini ilifanyika?
What happened?
Neema iliyo ndani yako iliposema utajenga, hata kama walishereta, wangeshereta kwa nyumba, wanashereta kwa plot, bado umejenga, bado umesomesha, bado umefanikiwa.
The grace that is in them. When he said you'll build a house, even if they bewitched you, they bewitched in your houses, they bewitched in the plot. Still you build a house. Still you've taken your children to school. Still you're prospered.
Naomba usiku wa leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya kuweka msingi, naomba kama mtumishi wa Bwana, neema ya Mungu ikuregeshee chochote umepoteza.
I pray that tonight, being the first day to put a foundation, I pray as a servant of God, the grace of God will restore anything you've lost.
Nimekuja kuambia watu 2026, kwa neema ya Bwana kuna watu utawasaidia, kuna watu utawasaidia, kuna watu utawasaidia.
I've come to tell people, 2026, by the grace of God, there are people you'll help them. There are people you're going to help. There are people you're going to help.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu hapa kanisani,
There are people in the church.
watu wengine wangeulizwa ungelikuwa marehemu leo.
If people were asked, you will be dead today.
Uongo ama kweli? Lakini kwa neema ya Mungu uko mzima leo.
But by the grace of God, you are well today.
Nimetumwa nitangaze hivi, hautakufa.
I've been sent to declare this. You will not die.
Natangaza utaishi.
I declare you will live. They will not kill you.
Hawatakuua, hautaondolewa na mwanadamu.
You will not be killed by human.
Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna pepo, hakuna laana ambayo itakuondoa.
There is no witch doctor. There is no sorcerer. There is no demon. There is no curse that will take you away.
Kila shimo adui amechimba atatumbukia mwenyewe.
Every pit that the enemy has dug, they are going to fall by themselves.
Wataingia wao, wataingia wao, wataingia wao.
They will go to fall by themselves. They will fall by themselves. They will fall by themselves.
Sema power.
Power!
Hebu shika mtu mkono,
Hold somebody their hand.
mwambie mtu wa Mungu,
Tell people of God, whatever you need, it is the grace of God, not the mercies of God.
kile unahitaji ni neema ya Mungu, sio huruma za Mungu.
If anyone,
Umewahi
have you ever known and understand?
si watu wenye pesa wanaishi miaka mingi, ni watu wenye neema imekubali waishi.
It is not about people who have money that live long. It is because of the grace that makes people live.
Unanielewa? Si wasomi peke yao ama wasiosoma wanaishi miaka mingi, ni neema ya Mungu inafanya mtu aishi.
It is not about the learned or the learned that are living a long life. It is the grace that decides
Yale mambo umepitia mwaka ukianza.
the things that you've gone through when the year was starting.
Kuna watu mko hapa, mahali umepitia, yale mambo umekutana nayo, isingekuwa ni neema ya Bwana, Novemba ungeiona leo.
The people are here where you've gone through, the thing that you've met along. If it was not by the grace of God, November you will not see today.
Lakini nimetuma nikwambie, hata Disemba utaiona, mwaka ujao utauona.
But I've been sent to tell you, December you're going to see it. Next year you're going to see it.
Naondoa kila mitego, kila madhabahu, kila uchawi, kila uganga, tunang'oa yote, tunabomoa kila maroho, kila uganga, tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa.
I take out every trap, every altar, every witchcraft, every sorcery. We are uprooting everything. We are breaking them. Every spirit, every witchcraft. We are breaking them tonight. We are breaking them tonight.
Against them tonight, the people are planned bad.
Waliopanga mabaya natangaza kuwa baraka.
I declare let it be a blessing.
Tunageuza kuwa baraka.
We are changing it to be a blessing.
Tunageuza kuwa baraka.
We are changing it to be power.
Sema power. Woo.
Woo.
Sema woo.
Woo.
Ayayayaya.
Ay, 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 ay.
Kama kwa neema ya Bwana mtoto wa 7 months
If by the grace of God, a 7-month-old baby
leo ako na miaka 12,
today is 12 years old.
kama si neema ya Mungu ni nani?
If it is not the grace of God,
Ni nani?
who could it be?
Madamu unaishi, usikate tamaa kwa chochote unachotafuta.
Just so long as you're living, do not lose hope with whatever that you're looking for.
Madamu unapumua, usiwahi vunjika moyo.
Just so long as you're breathing, do not ever lose hope. The one who helped you yesterday is going to help you today.
Aliyekusaidia jana atakusaidia leo. Aliyekusaidia leo atakusaidia kesho.
The one who helped you today will help you tomorrow.
Aliyekusaidia kesho, hata kesho kutwa atakusaidia.
The one who helped you tomorrow, even tomorrow that comes, is going to help you.
Januari atakusaidia, February atakusaidia, March atakusaidia, March atakusaidia, April atakusaidia.
In January is going to help you. In February is going to help you. In March is going to help you. In April is going to help you. In April is going to help you.
Sema power
Power!
katika jina la Bwana. Shika mtu mkono,
The name of the Lord. Hold somebody their hand.
mwambie unahitaji neema.
Tell them you just need grace.
Mwambie unahitaji neema, sio huruma za watu.
You need the grace, not the mercies of people.
Mwambie unahitaji neema.
You just need grace.
Mwambie kwa jina la Yesu,
Tell them in the name of Jesus,
chochote adui amepanga
anything the enemy has planned, it will not be your portion.
hakitakuwa sehemu yako. Kama aishie Bwana Mungu wa majeshi, wewe ni mbegu ya mbinguni,
Just the way the Lord lives, you are the seed of heaven.
wewe ni mbarikiwa katika damu ya mwana kondoo.
You are a blessed person in the mighty blood of the Lamb.
Neema inaleta majibu ya Mungu kwenye maisha yetu.
Grace brings the answers of God in our lives.
Na wiki hii kuna watu Bwana anawajibu.
And this week the Lord is answering people.
Wiki hii Mungu analeta majibu.
This week the Lord is bringing answers.
Neema inaleta majibu ya Mungu kwenye maisha yetu.
Grace is bringing the answers of the Lord to your life.
Naomba Bwana alete majibu yako.
I pray that the Lord will bring you answers.
Kuna watu wanataka promotion.
There are people want promotion.
Kuna watu wanataka kazi.
There are people want jobs.
Kuna mtu anataka ndoa.
There are people want marriage.
Natangaza majibu.
I declare answers.
Ninanena majibu.
I speak answers.
Natangaza majibu.
I speak answers.
Majibu ya biashara.
The answers of your business.
Majibu ya ndoa.
The answers of your marriage.
Majibu ya biashara.
The answers of your business.
Majibu ya watoto wako.
The answers of your children.
Natangaza kesi ya shamba, kesi ya familia, kesi ya ploti, kesi ya ndoa, kesi ya property, kesi ya property.
I declare the case of that land, the case of the family, the case of the plot, the case of the marriage, the case of the property, the case of the property.
Natangaza imeisha.
I declare it's over.
Mungu analeta majibu.
The Lord is bringing answers.
Majibu ya watoto wako vile watasoma.
The answers of your children, how they're going to be educated.
Mungu analeta.
The Lord is bringing answers.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana ukibarikiwa usiwahi dharau mtu aliyetumiwa na Mungu kama mfereji kukuletea kile uko nacho.
And that's why when you're blessed, do not ever despise the person who was used by the Lord as a tap to bring whatever you have.
Usiwahi.
Do not ever despise them.
Usiwahi.
Do not ever.
Yaani mtu alikufanyia mpango ukaingia kazini.
Are people who made some good plans for you to go to that job.
Umeingia kama office messenger.
You went as an office messenger.
Umepenya umekuwa supervisor.
You've been promoted to a supervisor.
Umepenya umekuwa manager.
You're promoted to be a manager.
Usiwahi dharau yule mtu hata kama ako kwa gate.
Do not ever despise that person.
Usiwahi fanya nini?
Do not ever despise them.
Heshimu yeye. Ile heshima yake tu peke yake itakuunganisha na watu wa kupeleka level nyingine.
Just by their honor and respect is going to connect you with people who will take you to other levels.
Sema amina.
Shout amen.
Na hii ndio watu wanasahau.
This is what people forget.
Wahenga wakasema usimtusi mkunga uzazi ungalipo.
They all mean.
Na hii ndio watu wanakosea.
And this is where people go wrong.
Alipokuwa hana biashara ilikuwa na bidii kwenda kanisani.
They used to go to the church.
Alipokuwa hana mtoto alikuwa na bidii kwenda kanisani.
When they did not have a child, they used to go to church.
Lakini akipata mimba miezi 7 hajakanyaga kanisani,
But when they go pregnant, for 7 months, they've not gone to church.
viti vinanuka vibaya.
Things are smelling bad.
Okay, wanabadilisha viti, vinaoshwa, mama anajitolea.
They're changing the seats.
Osheni viti. Kuna mama anakaa nyumbani wako na mimba, viti vinaoshwa.
Wash the seats. There are people with pregnant, big seats are washed.
Akija anasema mlango wa kanisa unakuwa na fulani kiugusa,
When they come, they say about a certain smell when they come to church.
rangi inapakwa kwa mlango.
The church is painted.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini alipokuwa hana mimba alikuwa na bidii kwenda kanisani.
But when they were not pregnant, they were very good in coming to church.
Lakini siku alipata mimba
But when the day they go pregnant,
Anasema wapendwa, tutaonana Bwana akipenda.
Brethren, we'll see each other when the Lord wishes.
Imebaki miezi 2-3.
I'm left with 2 or 3 months.
Mnikumbukeke kwa maombi.
Remember me in prayers.
Mimi sikumbukagi hiyo.
I don't always remember that.
Sijaona Sara akipata mimba akikaa nyumbani.
I have never seen Sarah getting pregnant and at home.
Sijaona Hana amepata mimba amekaa nyumbani.
I've never seen Hannah getting pregnant and stays at home.
Wakati mwingine ni maroho yanafahamu testimony yako uliyekaa muda mrefu bila kupata mtoto.
Sometimes it's the spirit. The testimony that you gotten.
Kuna wamama wakikuona kwa ibada wanasema Mungu sitakuacha, uliyetenda kwa utanitendea.
There are men who, when they see in church, they say that, Lord, the one who did to this woman, you're going to do it to me.
Na labda kuna mwingine iwe ni matatizo yametokana na madaktari wamesema ukae, lakini pia tuletee ripoti, tutasimama na hiyo na tutaiondoa.
Be it the problems of the doctor, they've said for you. But bring a report, we will stand with that and we'll take it away.
Niliona mama mwingine aliambiwa hivi, asiwahi toka nje.
I've seen a certain mother, she was told this way. They should never go outside.
Alikuwa ametokwa na mimba 6, ya 7 ndio akamwambia asiwahi toka nje, aende washone kizazi ndio mtoto asitoke.
She had a miscarriage. The 7 pregnant, she was told she go and seal the womb so that the child will not be aborted.
Wakaenda wakashona.
They went and did the operation.
Akiwa ameshonwa kizazi na madaktari, mimba isitoke.
When the womb was being taken care of, so for the pregnancy not to be a miscarriage, the enemy waited for the child, and then the child died.
Shetani alingojea mtoto akafika miezi 9, akafiria kwa tumbo. Sasa hakutoka, alifiria tumboni.
It did not come out, but the child died.
Lakini angalia kile neema imefanya.
But look at what the grace has made.
Mimba 2 zimetoka na miezi 7.
Two pregnancy, miscarriage, but the third pregnancy, the Lord said it's enough.
Lakini mimba ya 3 Bwana akasema yatosha. Hata kama ametoka, huyu ndiye ataisha kuwa testimony ya kwamba kumbe si watoto miezi 9 peke yake wanaishi, hata miezi 6 anaishi, miezi 7 anaishi, miezi 8 anaishi.
Even if this is the one who's going to live to be a testimony that it is not about the 9 months Even a 6 child can survive, 7 months can survive, 8 months can survive.
Sema neema.
Grace.
Baba nipe neema.
Lord, give me the grace.
Sema Baba, naomba neema
Declare, Lord, I pray for the grace
katika jina la Bwana.
in the name of Jesus.
Neema ya Mungu
The grace of God,
ina uwezo wa kukutambulisha mahali huwezi kutambulikana.
it has the power to pronounce where people cannot know you.
Neema inaweza kukutambulisha pale huwezi kutambulikana.
It has the power to acknowledge you where people cannot acknowledge you.
Neema.
Grace.
Kitabu cha Kutoka
In the book of Exodus,
33:17.
Exodus 33,
Neema ya Mungu
the grace of God,
ina uwezo wa kukuheshimisha mahali ungeweza kuheshimika.
it has the power to honor you where people cannot honor you.
Kutoka
Exodus
33:17.
33:17.
Nasema hivi.
Tasoma. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
Sema amina.
Shout amen.
Bwana akamwambia Musa, umepata neema mbele zangu
The Lord told Moses, you have found favor before me,
na nitafanya neno hili ulilo niambia.
and I will do whatever you've told me to do,
Kwa sababu umepata nini?
because you've been shown mercy.
Umepata nini? Mbele za watu.
No.
Mbele za nani? Hiyo ni kumaanisha kwamba leo nimekutambulisha.
That is mean that today I've acknowledged the people don't know you will know you.
Wasiokujua watakujua. Leo nimekutambulisha.
Today I've made you known.
Kama kuna watu hawajaisikia jina lako, wataanza kukusikia leo.
If there are people who have never seen you, they will start hearing your name from today.
Ina maana Musa anatembea na watu, lakini kuna vile hawajamjua,
It means that Moses is walking with people, but they don't know them.
kuna vile hawajamuelewa.
There is how they've not understood him.
Lakini imefika wakati Mungu anasema hata kile umeniambia nitafanya, maana umepata neema mbele za macho yangu.
But it gets to a point. The Lord says, even what you told me, I will do it. Because you found favor before my eyes.
Yesu akasema hivi,
Jesus said this.
watu wakinitumikia mimi, Baba atawaheshimu.
The people who serve me, my Father will honor them.
Yaani ukimtumikia Kristo, heshima kwako ni automatic.
If you serve Jesus Christ, honor is guaranteed to you.
Mungu anakuheshimu.
The Lord honors you.
Na kama Mungu atakuheshimu, mwanadamu ni nani?
And if the Lord will honor you, who is the human being?
Sema amina.
Shout amen.
Na ndio maana nasemaga hivi,
And that's why I always say this.
ukiona unafanya jambo alafu watu wakiongea unawacha,
If you see you doing something, and then when people start talking, you stop doing it.
haukuwa na mzigo wa kufanya.
You do not have the burden to do it.
Cha pili, haukuwa wito wako.
The second thing, that was not your calling.
Cha tatu, si Mungu Ufanye.
And the third thing, It is not the Lord that wanted you to do that.
Kile kinaonyesha ni Mungu ametaka.
Whatever that shows you that the Lord wanted you, the more they speak, continue doing it, continue doing it, continue doing it.
Kadri wanaongea, endelea, endelea, endelea. The more wanaongea, endelea, watasema mwisho watanyamaza.
The more they are speaking, continue doing it. They will speak at the end of it.
Wanadamu ni wale wale.
The human beings are the same people.
Ukifanya mema wataongea, ukifanya mabaya wataongea.
When you do good, they will speak. When you do bad things, they will still speak.
Ukipata nafasi ya kufanya mema, fanya.
When you get a chance to do good, just do it.
Ninakuombea katika damu ya mwana kondoo ya kwamba usiku wa leo Mungu akutambulishe.
I am praying for you in the mighty blood of the Lamb that tonight may the Lord honor you.
Natangaza Bwana akutambulishe.
I declare, may the Lord honor you.
Naomba Bwana akutambulishe.
I pray that the Lord will honor you before the people.
Akutambulishe mbele za watu, akutambulishe kwa biashara, akutambulishe kwa hiyo boma, akutambulishe kanisani.
He may acknowledge you before your business. He may honor you before the family. May he honor you in the church.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Gonga high five, mwambie Bwana akutambulishe.
Give somebody a high five. Tell them, may the Lord honor you.
Mwambie Bwana akutambulishe.
May the Lord honor you.
Mwambie Bwana akutambulishe.
May the Lord honor you.
Patie mtu high five, mwambie Bwana akutambulishe.
Give somebody a high five. Tell them, may the Lord honor you.
Tambulishwa na Bwana. Tambulishwa na Bwana. Tambulishwa na Bwana. Sema amina.
Amen.
Mungu akamwambia Musa,
And the Lord told Moses,
33 hiyo.
verse 33,
Huo mlango wa 33 tumesoma.
Exodus 33:17.
Yes.
Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
Yaani wewe ujulikane na Mungu.
May the Lord make known how much more than your MCA.
Sembuse MCA wako. Sembuse Mulugongo.
Muluhongo.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Daddy Mulugongo, Mulugongo ama mzee wa mtaa. Sembuse mzee wa mtaa. Mzee wa nyumba kumi. Yaani Mungu akutambue.
May the Lord honor you.
Huyu mzee ako hapa kwa sababu alitambuliwa na Mungu.
He's here because the Lord honored him.
Kama si Mungu alimtambua, angefika mahali amefika.
If it is not the Lord that acknowledged, he will not be here.
Hii ni wazi kabisa kwamba chochote kile Mungu wa mbinguni ameahidi kwa maisha yako lazima kinatimia.
This is clear that anything that the Lord has promised in your life, it has to be fulfilled.
Mimi siamini kama mzee hajapitia changamoto.
I don't believe if this man has not passed.
Ninaamini dadi yale umepitia.
I believe that whatever you've gone through, I've not even passed through the half of it.
Mimi sijafika hata nusu yake. Lakini hayakukuondoa kwenye mwito au kuacha malengo.
But that one did not take you out of your cause. You did not stop doing it.
Umeshikilia malengo.
You hold the purpose.
Na siku nyingine mtanunua vitabu vyake hapa kanisani.
Some other time you'll buy his books even in church.
Siku nyingine kwa mabookshop ya Kenya na nje ya Kenya mtanunua vitabu za huyu mzee.
In the bookshop of Kenya and outside Kenya, you will buy his books.
Mtanunua vitabu.
You buy his books.
Sema amina.
Shout amen.
Naomba Mungu akutambulishe.
I pray that the Lord will acknowledge you.
Naomba Mungu atambulishe kazi yako.
I pray that the Lord will acknowledge your work.
Wakati mwingine tunafanya kazi na watu wenye wivu.
Sometimes we work with people with so much jealousy.
Watu wanatumia bidii yetu, wanatumia idea zetu, lakini hawataki tuendelee.
People are using our strength. People are using our ideas, but they don't want us to progress.
Kuna watu ikifika wakati wa kampeni wanakutafuta.
There are people, when they get to campaign, they look for you.
Wakiingia kwenye viti mpaka miaka 5 ishe, wanasema kuja.
When they get to the seat, until the 5-year ends, they will say, come.
Ndio wanatokelezea na reflector, wanatokezea na t-shirt, maana miaka 5 imefanya nini?
That's why they add reflectors. They give us the t-shirts because the 5 years are over.
Naomba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kila mtu ambao unayemkampenia akiingia kwa madaraka anaingia na wewe.
I pray the Lord that created the heavens and the earth, everyone that you're campaigning, when they get the seat, they get with you.
Akifurahia kazi yake anafurahia na wewe.
When they enjoy their work, they also enjoy with you.
Sema amina.
Shout amen.
Nimekataa, hautatumika bure kwa damu ya mwana kondoo.
I deny you will not be used in vain in the mighty blood of the Lamb.
Mungu asiruhusu watu wakala jasho lako.
May the Lord not allow it. People will eat your sweat.
Mungu asiruhusu watu wakala bidii yako.
May the Lord not allow that people will eat your ability.
Mungu asiruhusu watu wakala machozi yako.
May the Lord not allow that people will eat your shout power.
Sema power. Sema haleluya.
Hallelujah.
Hebu simama kwa miguu yako miwili.
Stand up on your 2 feet.
Kwa miguu yako miwili. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, sema Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, nitambulishe mwenyewe.
Today being the first day, declare, Father, in the name of Jesus, name of Jesus of Nazareth, I just honor me by yourself, Lord.
Nitambulishe mwenyewe.
Honor me by yourself, Lord.
Hebu tusome kitabu cha Hesabu, Hesabu 14:11.
Numbers 14:11.
Hesabu 14:11 inasema hivi: Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini?
Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao.
Mimi naomba Mungu akikuinua hautamdharau Mungu.
I pray that when the Lord make you high, you will not despise him.
Mungu amelitambulisha taifa la Israeli.
The Lord has made known the nation of
Yes.
Amewatoa kwenye nchi ya utumwa.
Israel. He has taken them out of the slavery.
Amewatoa kwenye mateso.
He has taken them out of suffering.
Lakini imefika mahali watu wamesahau.
But it has gotten to a point people have forgotten about it.
Naomba Bwana atusaidie mtu wa Mungu.
I pray that the Lord will help us, people of God.
Usisahau mahali Mungu amekutoa.
You will not forget where the Lord has brought you.
Mungu akasema watanidharau mpaka lini?
And the Lord said, for how long will they despise me?
Ina maana wamesahau mahali Bwana amewatoa.
It means that they have forgotten where the Lord has brought them from.
Mungu akikubariki
When the Lord blesses you, do not forget where he has brought you from.
usisahau mahali amekutoa. Mungu akikuinua usisahau gharama amelipa.
When the Lord uplifts you, you've forgotten the price that he paid.
Mungu akikuregeshea chochote umepoteza usisahau mahali Bwana amekutoa.
When the Lord restores whatever you lost, do not forget where the Lord brought you from.
Katika jina la Bwana.
In the name of the Lord,
Weka mkono kichwani, sema Baba yangu uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu,
declare, my Father, the one who created the heavens and the earth, in the name of Jesus,
mfalme wa majeshi, vile nilivyo ni neema
King of all hosts, just the way I am is by grace, and where I'm heading to is by grace.
na kule naenda ni neema. Mkono wangu nimeweka kichwani,
I've just placed my hand on my head
nikiondoa kushindwa,
to take out defeat,
nikiondoa kukata tamaa na kuvunjika moyo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, na kwa neema yako nitafaulu kama wengine walivyofaulu.
taking out every kind of losing hope and to lose hope. In the name of Jesus, name of Jesus of Nazareth, and by your grace, I will prosper just as other people, the way they are prospered.
Nitafanikiwa, nitasomesha, nitainuliwa kama wengine walivyoinuliwa.
I will prosper. I will take my children to school. I will be uplifted just as other people, the way they are being uplifted.
Na kila maneno yaliyonenwa na wasionipenda na yaondoa juu yangu.
And every word that was spoken with the people that don't love me, I take them over my life.
Chochote waliongea kwamba sitamaliza mwaka, natangaza kwa jina la Yesu, mwaka nitamaliza.
Anything they spoke about that will not end the year. I declare in the name of Jesus, I will end the year.
Natangaza kwa damu ya mwana kondoo, chochote wameinua, chochote wametabiri kinyume changu, kumbe kwa neema yako, kwa neema yako nitafaulu.
I declare in the mighty blood of the Lamb, anything that they have risen against me, anything that they have prophesied against my life, it's by your grace, by your grace, I will prosper.
Natangaza sifi mapema, sifi mapema, nitaishi Bwana, nione mema, kama Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa, nitaishi nisimulie mema ya Mungu katika jina la Bwana.
I declare, I will not die prematurely. I will not die prematurely. I will live to see the goodness. Just in the book of Psalms, Psalms 118, verse 17. I will not die. I will live to declare the goodness of the Lord in the name of the Lord.
Mpe Bwana makofi kwa kichwa chako.
Give the Lord a hand of applause.
Mpe Bwana makofi. Mungu aliye mbinguni,
The Lord who is in heaven,
naomba neema iongee
I pray that the grace will speak in the name of Jesus, the name of Jesus of Nazareth.
katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu mbinguni.
Receive all the glory in heaven.